Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na JUX akiwa bado huko Nigeria. Matukio ni mengi kweli kweli ambayo bwana yameweza kupostiwa. JUX akiwa huko Nigeria, matukio ni mengi kweli kweli. Na hapa bwana kuna video ambazo JUX bado yuko na mama mkwe wake. Kuna hii video huyu anasema ndo mashangazi wa Priscilla. Mashangazi wana ongea kweli kweli. Lakini pia kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa JUX akicheza na mama mkwe wake ngoma gani hii inaitwa? Oh, nimeisahau. Ngoma ya JUX hapa nimeisahau, tuisikilize hapa. Hatari kweli kweli. JUX akimchezesha mama mkwe, anasema anaanzaje kukuchiti na kifata kipi, maana hakuna jipya duniani. Anasema umewaacha mbali wale wote ambao nilikuwa nao. Haya bwana, mama mkwe akicheza akifurahi pamoja na JUX. Mtoto pia naye akaingia na kuanza kucheza kwa pamoja, ni wanafurahi kweli kweli. Hatari bwana. Haya bwana, wanasema hii ndoa itafika mbali. Sio ndoa, ni mapenzi. Kwamba haya mapenzi yatafika mbali kwa sababu jamaa kapokelewa vibaya na familia. Wanampenda kweli kweli, wanamuelewa kweli kweli. Haya bwana, sasa komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba tutafuteni pesa jamani, ukweni hawana tatizo. Huyu akaja akasema ukiwa na pesa automatically ukweni unakuwa mtoto wao, ila ukiwa hauna. Huyu akaja akasema kabisa tutafuteni pesa kwa sababu kwamba ukweni kwenyewe nako naona patamu kabisa. Huyu akaja akasema tena utaingia na viatu hadi sabreni. Eti ukiwa na pesa ukweni unaingia na viatu hadi sabreni. Huyu akaja akasema kwamba unasikia huyu mwanaume hana nyuma wala mbele. Na wakati wanaona ana mbele maskini ila pesa. Akaja akasema tutafuteni hela wazee, ndani waga hawavui viatu. Akaja akasema kwamba umeliona mapema hilo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mama mkwe ni mzuri sana. Akaja akasema yani wewe ndio umeona kama nilichokiona mimi. Akaja akasema hata mwanae pia ni pisi sana. Akaja akasema ya, alafu anaonekana ni mtulivu sana. Kwamba mama mkwe anaonekana ni mtulivu sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ana miguu mizuri. Huyu akaja akasema alafu kachangamka sana kwa sababu kwamba ni mrembo hatari, alafu kipenzi cha mama yake. Anasema kwamba kwao wenyewe wanazo ma celebrity huko Nigeria. Kwa sababu kwamba huu ushaanza kuwa uhuni sasa. Tangu lini mama mkwe akacheza na mkwewe na BASATA wanaangalia tu haya mambo. Yeye akaja akasema kwamba au ni shemeji yake huyo, mbona pale ukutani kuna picha ya mumama au ndo mama yao? Yeye akaja akasema sasa hao BASATA wanahusiana nini na hapo kucheza? Ndio waingilie BASATA ka ya kusema waje BASATA, kwamba ya kusema waje BASATA husemi, unaenda kusema watu wamejichagulia maisha yao. Sasa hapo kibaya ni kipi? Kwa sababu kwamba tutafuteni pesa wanaume kucheza nyimbo, kwamba wanaume kucheza nyimbo na mama mkwe wako ni jambo la kawaida. Hewe akaja akasema kwamba simu hizi jamani kwamba washangaa wakutana na mtu bila kutegemea. Akaja akasema mama mkwe wangu siku tukicheza hivi tu namjua baba mkwe hataongeleshana na mimi milele. Akaja akasema kwanza jiandae kulipa faini. Kwa sababu kwamba ukitaka kuniponza, ulitaka kuniponza hapa nipo naye alikuwa anaimba nimecheka kweli kweli kanuna. Okay. Yakaja akasema mbona kama binti kaona wivu vile akamtoa mama yake chapu. Yakaja akasema hapana, mama ndo kamuita kamkabidhi. Yakaja akasema mama Mama wakwe wa siku hizi sio jamani, sio kama wa zamani. Unaona bwana.
Kò stop wọn.
Okra.
Mm. Nice. Do you like it?
Amazing. It's too
Oh. Happy birthday. Careful, careful. I will kill you if you spoil it.
First, you have to wear this t-shirt.
Yeah. Yeah.
This one, hii nimepata kwa mama. Mama yake Pris gave me this one. It's me and Priscilla. And here is Nigeria, Tanzania. You know, we're connected now. Yeah, thanks mom, I love this. Yeah. And this one is touch, but this one I can't read for you. It's a private thing. Ilichokuwa humu ndani noma. Touch, touch. Yeah, and this one I got from Mama too. Mom gave me this. Mama Prissy.